Daudi mume wangu, naomba unisikilize. Hivi tutaishi maisha haya hapa kwa mama yako mpaka lini?
Maisha gani unaongea?
Tutaishi maisha haya hapa kwa mama yako mpaka lini?
Dina, mimi sio kwamba nakataa kuhama. Yaani napenda sana tuhame hapa. Lakini sasa tatizo mama. Mama hataki kabisa nikusikia mimi nikihama hapa. Sasa mimi nitafanyaje?
Daudi mume wangu, yule ni mama yako mzazi. Hata mimi pia ni mama yangu na nimuelewa. Mimi nina imani utakavyomuelewesha ataelewa tu.
Wazo lako zuri. Nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Sawa.
Sawa. Wazima mama.
Kumbe ndo mnaamka.
Tumeshaamka mida, tumekaa tu tuna.
Kajiandae basi ukoge uende uje kunywa chai. Nimeshaandaa chai mezani. Naona muda unazidi kwenda.
Haya, asante. Shikamoo.
Mara. Fanya basi nakusubiri.
Haya.
Shikamoo.
Mina. Ngoja. Shuke manake ndio hivyo tena sawa. Mama. Asante sana kwa chai. Nashukuru.
Mama. Mbona hivyo?
Oh, mama. Asante.
Karibu.
Haya. Habari za hapa?
Hapa nzuri tu si wewe.
Mzima lakini. Yes, baby, mama.
Safi.
Mzima lakini.
Mzima.
Umeshindaje?
Salama, tupole na kazi.
Anashukuru. Uko poa lakini.
Uko vizuri kabisa.
Haya, asante.
Karibu. Sumbua mpaka umeenda kuletea juisi.
Huyu naye karibu.
Asante. Asante. Bite. Unajua maisha anayoishi Daudi na mama yake ni aibu tupu.
Labda ndio mambo ya kizungu tutajuaje?
Uzungu? Ana cha uzungu, ana chochote. Yeye kaumbwa tu kama mimi. Hana tahaya.
Ni nani sasa? Daudi hama mkweo?
Mama mkwe.
Sikiliza nikwambie. Muache yeye na mama yake, sawa? Kinachotakiwa wewe kung'ang'ania muame pale nyumbani, mkae mbali naye.
Shoga yangu Bite, kila ninavyojaribu kumshauri Daudi hashauriki hata kidogo.
Lakini Dina, usijali, hayo ni mapito tu katika ndoa. Vumilia, yataisha. Sawa, cha msingi wewe usitumie nguvu. Akili na busara vitumike, utatua matatizo yako sawa.
Sawa, nitajitahidi, lakini
Mimi nikamwage juisi.
usijali Bite, ngoja mimi niwahi. Unajua kule nyumbani kwangu ni kuna vituko. Acha tu niwahi.
Haya.
Usijali bwana. Niache basi niende.
Haya, karibu.
Asante.
Mimi hata
Usijali. Tutawasiliana kwenye simu basi, kila litakalokuwa linatokea nitakujulisha.
sawa. Karibu.
Dina! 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 Dina. Dina, yaani muda wote unakuita umenyamaza kimya tu, unashindwa hata kunitikia. Dina. Una nini wewe? Dina, unajua sikuelewi una matatizo gani?
Utanielewa. Utanielewa Daudi. Eh? Unajua mimi sikuelewi wewe na mama yako.
Sasa kitu gani ambacho huelewi?
Daudi. Mimi na mama yako nani mkeo humu ndani?
Unasemaje?
Nimekuuliza, mimi na mama yako nani mkeo humu ndani?
Wewe Dina. Unajua masuala mengine sio unaropoka ropoka tu. Angalia masuala ya kuuliza, usiniulize masuala ya kipumbavu.
Usinitishe. Tena usinitishe kabisa Daudi. Eh? Hivi thamani yangu iko wapi humu ndani? Eh? Mimi nimekuwa pambo la hii nyumba, si ndio?
Sikiliza nikwambie wewe mwanamke. Hivi una tatizo gani? Hauli humu ndani? Hauvai? Haulali sehemu iliyokuwa mzuri? Sasa tatizo lako nini? Dina, au leo umeniamkia vibaya, si ndio? Dina, umeniamkia vibaya leo eh? Shauri lako. Na tena usirudie tena kuniongelesha maneno ya kipumbavu. Kenge wewe.
Kumbe uko huku baby. Mimi nimekutafuta, nimeingia mpaka chumbani kwako. Nimeandaa chai mezani maalum kwa ajili yako. Si unajua jana tulikuwa tumelewa sana.
Ni kweli.
Sikuwa nimeandaa kwa ajili ya kuomba uchai.
Nashukuru kwa hilo.
Okay, twende basi tukanywe chai.
Baby. Dina. Dina baby. Unalia nini mpenzi wangu? Unalia nini? Dina. Dina.
Inaniuma. Inaniuma sana. Kwa nini unakuwa sana karibu na mama yako kuliko hata mimi mkeo? Kwa nini?
Dina. Mke wangu. Sasa kwani kuna tatizo gani? Yule si mamangu. Mamangu mzazi. Alafu isitoshe sasa mama ananipenda sana. Yaani Dina, mimi nashindwa hata sijui hata nikwambie kitu gani.
Hata kama Daudi yule ni mamako mzazi, anatakiwa atambue mipaka yake kama mzazi, na mimi ni mkeo. Kwa nini?
Hilo nalielewa mpenzi wangu. Hilo nalifahamu. Basi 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 nyamaza kulia. Yamekwisha, hayo tumesharekebisha yamekwisha. Sawa baby? Sasa hebu nyamaza kulia basi. Basi.
Vipi tena? Naona mnabembelezana?
Mama, hapana. Kichwa kinamuuma sana Dina.
Hivyo hujui kama mke wako ni mtu wa kudeka eh?
Mama, sio hivyo.
Anadeka tu hana lolote. Mimi nina shida na wewe.
Mama, Dina anajisikia vibaya lakini sasa mama.
Mimi nataka kuongea na wewe na maongezi na wewe tena.
Mama sawa lakini mama, hebu ni basi nielewe.
Nimekwambia mimi nataka kuongea na wewe, na shida na wewe.
Mama.
Twende. Hivi Daudi, ni mara ngapi nimeshakwambia kuhusu mke wako kwamba mimi ndani simtaki na umuondoe?
Lakini mama mimi nimechoka na nimechoshwa na vitendo vyako vya ajabu ajabu.
Unasemaje Daudi? Unasemaje? Hebu rudia tena.
Mama sio hivyo. Lakini mama, unatakiwa uelewe kwamba Dina mimi ni mke wangu. Tena mke wangu wa ndoa. Isitoshe wewe ndio ulisimamia masuala yote ya ndoa. Sasa itakuwaje leo uanze kumchukia Dina? Kwa sababu gani? Mama, nataka nikwambie kitu kimoja. Siwezi kumwacha Dina hata siku moja kwa sababu bado nampenda.
Sikiliza Daudi. Naomba unisikize ninachokuambia. Nafikiri unanifahamu vizuri sana mambo yangu. Nitakuja kufanyia mambo ya ajabu ndani, afu kae hutakaa uniamini mimi. Sawa?
Mama, nakuheshimu. Nakuheshimu na nitaendelea kuheshimu. Lakini mama, toka mimi sitaki. Mimi nimechoka. Yaani nimechoka na tabia za kipumbavu za mama. Kwa nini yani? Dina, please, naomba jiandae tutoke. Wewe jiandae, mimi nitajua. Jiandae tu, twende tu, twende tu, twende tu. Jiandae. Nichungulie kwanza. Mpe bibie basi huyo. Afurahi na roho yake. Mbona unampa bei rahisi mpenzi wangu? Kwa nini? Ndio unapenda?
Hii inatosha kwanza.
Ah, acha mambo haya. Kweli? Na mimi kwa mimi sili. Nipe. Ninakula kile mpenzi wangu anataka. Unaanza mimi.
Hata si ule. Unasema unakula yote.
Yeah, baba sitaki bwana. Usifanye kitu bwana.
Nikwambie kitu Daudi. Yaani leo najihisi ni mwanamke mwenye bahati kuliko siku zote duniani.
Kwa nini unasema hivyo?
Kama hivi tuko pamoja, tumetoka wote. Na siku zote tuwe hivi na la kwetu liwe hili.
Moja. Yaani wewe ni mwanamke mwerevu ambaye unajua na unaelewa kutengeneza mambo. Sasa basi nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa hivi. Tarudisha mapenzi yetu kama zamani. Tuwe pamoja kama zamani, okay?
Kweli.
Kweli kabisa. Popote ninapokwenda nipo na Dina. Dina, Daud, Dina, afu Didi Double D. Yeah, that's
Basi Mungu ashukuriwe.
Tuseme amen.
Amen.
We, hujalipa hii?
Umegombana na mama eh?
Achana naye. Twende. Mama, hebu njoo basi. Mama, unajua nimekaa hapa akili yangu inashindwa kabisa kuchanganua mambo.
Kwa nini?
Akili yangu ina mawazo. Mama, mimi naomba nikuulize kitu. Eti vipi kuhusu ile shamba la Morogoro?
Shamba la Morogoro limefanyaje tena?
Mama, unaonaje kama tukiliuza?
Wewe unataka shamba langu mimi niliuze alafu pesa ukatumia na mwanamke wako. Hivi unajua kama yule mwanamke simpendi?
Mama, Hebu achana na masuala ya Dina. Achana na masuala ya Dina. Unajua mambo yananumiza kichwa sana. Lakini
Kwani ile tatizo hatuwezi tukalimaliza kwa njia nyingine mpaka tuuze shamba?
ni mambo ya kiofisi.
Sawa, naweza nikaliuza, lakini inabidi kwanza nipate muda wa kufikiria. Sio kitu rahisi tu kuuza shamba.
Ni kweli.
Basi itabidi unipe muda kwanza.
Sawa, lakini mama yasiwe tena mambo ya mwakani basi mama. Maana wewe mambo
Hapana. Haiwezi ikawa ikafika mwakani, lakini ni kitu ambacho natakiwa pia nikae nifikirie kwanza. Unajua ile shamba ni kubwa.
Yeah.
Sio kitu cha kuweza kufikiria tu mara moja ukauza hivi.
Kweli.
Lakini niache nifikirie kwanza. Na maana yangu.
Haya, nashukuru kwa hilo. Ila usi pindishe pindishe tena.
Sipoteze. Maana sio muda mrefu.
Usi.
Ila lakini inatakiwa lazima nipate muda wa kufikiria kidogo. Si unajua ile ni shamba alafu ni kubwa.
Yeah, ni kweli. Haya, nashukuru.
Haya.
Mama, hivi ni tabia gani lakini?
Tena wewe ukome kuniita mama. Usinizeeshe mtoto wa mwenzio eh. Mimi bado msichana mdogo kama wewe unavyojiona. Kila kukicha mama mama ndio nini? Una haya nini?
Mama, nimechoka. Tena nimechoshwa na tabia zako mbovu. Eh? Ni kitu gani unachotaka kutoka kwangu? Kuwa huru, sio kunizunguka zunguka tu kila dakika.
Sasa kwa taarifa yako kuwa huru wewe bibi. Unanibanabana ndani ya nyumba yangu. Sina laana mwanangu, kazi ya kunibanabana kila kukicha.
Nakubana eh? Kwa nini usimruhusu mwanao aende akapange nje? Eh? Kazi kumng'ang'ania aendelee kuishi humu ndani Na kunusana nusana vikwapa kila dakika.
Ukome vikwapa na msana babako na mamako, sio mimi. Na humu ndani mwangu nimeshakwambia ikiwezekana uondoke. Na usipoangalia nitakuchakaza, alafu yule mwanamume unayemlingia atakukuta kama nyama ndani ya bucha. Mshenzi wewe.
Kaa ukijua Daudi ni mume wangu tu.
Na ndio utaishia hivyo hivyo, mbwa wewe. Nakwambia uchukue fagio ndani. Nimeshakwambia humu ndani sitaki uguse kitu cha aina yoyote. Na jikoni kwangu ukuache kama kulivyo, na kama unataka kupika basi utafute jiko lako na vyombo vyako. Nyumba yangu sitaki uingilie wala uguse kitu chochote. Umeelewa?
Lakini mama, kosa langu ni nini wakati mimi nafagia hapa?
Ndio nimeshakwambia. Na kuanzia hii leo mtoto wangu chakula nampikia mwenyewe, nguo ninamfulia, pasi ninampasia mimi. Huna nafasi humu ndani. Utatafuta kwa kwenda bibi. Sawa upo eh?
Mama, jua lakini Daudi ni mume wangu.
Hey, wale ufikiria mume ni nywele, kila mtu anazo. Sio hivyo basi unavyodhani wewe. Utajijua sasa mwaka huu.
Mama, kama kuna kitu nimekukosea mama, naomba unisamehe mama.
Hujanikosea chochote bibi eh? Nimeshamaliza kuongea. Potea mbele ya macho yangu, sitaji kukuona. Ujipange mwanamke, ujipange bibi. Nimeshamaliza, sitaki hadithi na wewe. Potea hapa, ondoka kwangu, sitaki kukuona mbele ya macho yangu.
Mama, niko tayari kukuomba msamaha kama nimekukosea.
Sina shida bibi, nimemaliza, nikwambia bibi, nimeshamaliza kuongea. Na tutaona mwaka huu nani mwanamke humu ndani, nani mashine.
Baby. Lakini kwa nini? Eh? Kwa nini kila time nikuulize swali hilo? Tatizo ni nini? Dina, hebu niambie tatizo nini mpenzi wangu? Hebu niambie.
Mume wangu, hivi unanipenda kwa dhati kweli?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Wewe nijibu.
Dina, sikiliza nikwambie kitu mke wangu. Nakupenda tena nakupenda kwa dhati kutoka moyoni mwangu. Amini kwamba nina mapenzi ya dhati kutoka moyoni mwangu Dina.
Kama unanipenda na una mapenzi ya dhati na mimi, naomba tuhame humu ndani.
Hebu nipe sababu za msingi ambazo unafanya tuhame humu ndani.
Sababu zipo nyingi.
Kama
Mamako hanipendi. Amenikataza nisiingie jikoni wala nisishike chombo chochote cha humu ndani.
mama huyu, mama huyu.
Ndiyo mama yako.
Sikiliza Dina nikwambie. Kama tatizo ni hilo, mimi nitakununulia vyombo vyako. Yaani nitakuletea full furniture. Alafu achana na vya kwake. Achana kabisa na vyombo vya kwake. Sawa baby?
Sawa. Alafu nitapikia wapi?
Basi achana naye, hata jiko pikia hata lile jiko la nje baby.
Naona. Na imefikia amesema kwamba chakula chako atakuwa anapika yeye mwenyewe. Daudi, hebu unaona hiyo ni sahihi kweli? Eh? Sipendi. Sipendi kumvunjia heshima mama yako. Mama, basi nisikilize. Tuame tu humu ndani.
Dina, lakini unajua sometime mama maneno mengine yanakuwa kama ya utani tu. Au ni uzee tu unamnyemelea wewe mwenyewe, si unamuona vile alivyo.
Utani, uzee. Eh?
Anajiendekeza. Hamna utani wote wa kumwaga chakula.
Hilo ni tatizo. Anyway, baby niachie mimi nitaongea naye nitamaliza. Sawa?
Jitahidi nirudi uongee na mama yako. Nakuomba, jitahidi sana. Itafikia kipindi mimi nitachoka.
Usichoke mpenzi wangu. Usichoke baby. Okay? Ah, futa machozi. Acha kulia. Acha kulia baby, sawa? Unajua ukilia unaliza na mimi pia. Ukisononeka na mimi pia roho yangu inanisononesha. Punguza mkali. Sawa?
Bite, ndoa inanishinda muda si mrefu.
Unamaanisha nini?
Vituko ndo vinazidi kuongezeka ndani ya nyumba yangu.
Umeongezeka nini?
Sina tena raha ya ndoa.
Dina, usilie. Usilie Dina. Endelea kunisimulia.
Kila kukicha mama mkwe anaongeza vituko. Nikifua nguo anaanua anazitupa chini. Amenikataza hata nisiingie jikoni. Na kaona hiyo haitoshi, imefikia hatua ananiambia kwamba chakula cha mwanae atakuwa anapika mwenyewe.
Na Daudi anasemaje juu ya hilo?
Daudi ndo haambiwi, hasikii. Kila ninachomwambia yeye anapuuza tu. Mimi sijui hata nifanyeje. Natamani sana ninusuru nyumba yangu, lakini sijui cha kufanya. Na unavyoniona hapa, nimekuja ili unipe ushauri.
Usijali Dina. Nakushauri kitu, uende kwa mshenga wako. Uende ukamuelezee kila kitu. Vumilia tu, yataisha. Na ikiwezekana uende ukaongee na mdogo wake Daudi. Nina imani watakusaidia.
Kweli Dina,
Naamini hiyo ndio njia sahihi.
hapo kidogo umenifungua akili best. Asante sana rafiki yangu, wewe ni zaidi ya rafiki yangu. Nashukuru sana kwa ushauri wako,
Usijali Dina. Karibu muda wote na saa yoyote.
asante. Ah, Bite, mimi naona bora nikuache niwahi nyumbani. Sisi wengine tunatamani kutoka ndani ya ndoa na nyinyi wengine mnatamani kuingia. Karibu.
Usiseme hivyo Dina.
Haya, kwaheri.
Aya, karibu.
Asante.
Vipi?
Safi.
Niambie. Poa. Karibu kae.
Vipi? Wewe mawazo mawazo.
Unaumwa?
Kuna tatizo gani? Kaka. Yaani sijui nitaiweka wapi sura yangu.
Unamaanisha nini sasa kuongea hivyo?
Kuna tatizo kubwa limejitokeza nyumbani.
Gani, umempa talaka mkeo au umeshampa talaka shemeji tayari?
Afadhali ya hiyo kuliko tatizo ambalo limejitokeza.
Lipi?
Amekitina amenifumania.
Kwa hiyo baada hapo
Mimi nikaamua kuondoka nyumbani.
sasa sikiliza. Mimi Dina namfahamu vizuri. Wewe hilo swala uniachie mimi nitalimaliza. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Wewe niachie mimi nitalimaliza hilo swala. Cha msingi wewe sikiliza mwambie, tuliza kichwa. Nenda kalimwage maji upumzike. Mimi hilo swala niachie mimi nitalimaliza. Hilo swala dogo. Hilo mambo ya kitu swala hilo bwana. Wewe niachie mimi nitalimaliza hilo swala.
Okay, asante.
Kaoge kwanza upumzike.
Matoke, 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 jini mabe, matoke. Jini mabe, matoke, matoke kabisa. Yeah, matoke. Yeah. Majini mabe. Makukabidhi mwanaume huyo. Maachie huyu, mafanye shughuli zake mzeni mzeni, mafanye mambo yake mzeni mzeni, hapana marudi tena. Matoke majini mabaya yote matoke. Majini mabaya, mabaki majini mazuri, masaidie. Sawe, matoe, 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 makabidhi mwanaume. Sasa makuku maazi, hata maazi bado maazi mazungu. Sasa matoke mawe mzeni mzeni. Sawe? Sasa makijana mabaki makuwe mzeni, hapana mabaki tena majini mabaya. Sawe? Sawe? Sasa maende. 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 Makuwe mzeni mzeni sawa. Mafanye yote mambo makuwe sawa. Sawa? Okay. Okay, mshike. Yeah. Yeah. Matoke makuwe mzeni. Makuwe mzeni sawa? Makuwe mzeni sawa? Makuwe mzeni. Yeah. Makuwe mzeni. Makuwe mzeni. Yeah. Makuwe mzeni sawa. Yeah. Makuwe mzeni. Yeah. Makuwe mzeni sawa. Yeah. Makuwe mzeni. Atoke. Hakuna narudi tena. Sawa. Fanya lako matoke bwana, makuja wengine.
Mikono ya kulia, mpe na mikono ya kushoto yote.
Sawa.
Yeah.
Mama, leta mkono wako. Kwa mawani kwanza. Sawa mkuu.
Sasa maseme yote, matatizo yako yote maseme humo. Hapana maache kitu, sawe? Hapana maache kitu mama, sawe?
Mama aseme yote, umeshamaliza kusema lakini? Eh? Haya sawa. Tayari mkuu.
Sasa mama, sisi majue. Yeah?
Mama, mambo yako yote mtaalamu akwambia tayari anayajua.
Sasa wewe sisi mataki mafanye nini?
Sasa mama, unachokitaka wewe tufanye kitu gani?
Mimi nilikuwa naomba mnisaidie. Yaani mumpumbaze awe kama taila staila, chizi si chizi. Yaani awe hivyo, nataka awe hivyo. Alafu pia nataka mtoto wangu wa kiume yule arudi nyumbani.
Sisi mawezi mafanye yeye, mafanye makuwe mata ile ile. Sisi mawezi mafanye yeye makuwe matizi tizi, lakini matoe pale manyumbani sisi hapana mawezi.
Mtaalamu anasema hivi, kumfanya tahira anaweza, kumfanya chizi anaweza, lakini kumtoa pale ndani mkwako hata siku moja hawezi.
Sasa sisi mawezi mafanye mambo makuwe mzeni mzeni, sawa? Yeah.
Unafanya mambo yote yatakuwa mazuri, wala usiwe na pressure aina yoyote mamangu. Sawa?
Yeah. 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 Sasa mataki magangani, sisi sasa magangani, mafanye mambo makuwe mzeni, sisi magangani, makati masubiani maimune yote.